Ripoti kubwa mitandaoni ni kuhusiana na tetesi za uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kuhusishwa kumfukuza kocha Nasreddine Mohamed Nabi. Tetesi za kumfuta kazi kocha Nabi zimeendelea kushika kasi kutokana na kushindwa kuifikisha pengine timu hiyo kunako hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So ukipita kwenye mitandao ya kijamii kumekuwepo na ripoti mbalimbali zikizungumza katika sehemu ya taarifa ambayo imechukua nafasi kubwa zaidi katika maeneo mbalimbali. So far so good. Baada ya kushindwa kuipeleka Young Africans kwenye hatua ya makundi, taarifa za chini ya carpet ama taarifa za kikachero, taarifa za kidukuzi zinaeleza kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans utakaa kikao kujadili mwenendo wa kocha wao Nasreddine Mohamed Nabi. Taarifa zinasema kwamba tusishangae, yani kuanzia sasa tukiona tamko la kusitishwa kwa mkataba wake mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi. Tangu hatua ya Tanzania ameshinda mechi mbili tu za kimataifa ambazo ni dhidi ya Zalan FC. Mechi zingine zote amepoteza na kutoa sare. Matokeo haya ndiyo yanawapa watu ukakasi kwamba hii unbeaten kwenye ligi ya mechi 42 ni halali au kunayo namna pia katika mazingira ya wazi ambayo yanajaribu kuzungumzwa kumhusisha Mohamed Nasreddine Nabi, mwalimu wa mpira huyu, li professor, wanamuita profesa, kupitia kikosi cha wananchi Young Africans kutoka jiji sukari, jiji la raha na karaha la Dar es Salaam. So update ambazo zinaendelea kuwepo ni kubwa na za kiwango cha juu zaidi, na nikwambie tu wewe ambao unatizama kwamba huku CAF by the way tunaamini kuna mzigo wa kutosha zaidi, na taarifa ambazo zimeenda mbali zaidi kwamba ni kama kweli mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi ameingia kwenye hizi tetesi, na tetesi zimeenda mbali zaidi kwamba amepewa dabi ya Kariakoo, yani Simba dhidi ya Young Africans. Iwapo kama mwamba amepewa dabi ndio ijulikane hatima yake, basi itakuwa ni kichekesho, maana kwamba tayari ameshazimudu sana dabi za Kariakoo mara nyingi tangu ajiunge na wananchi. Hivyo mimi sitaki kuamini kama hicho ndicho ambacho kinaweza kuwa kipimo cha mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi. Hapa nyumbani amesha pamudu sana, na ndio maana still amekuwa unbeaten kwa michezo 42. Ninachojua Young Africans kama wanafanya maamuzi, watafanya maamuzi ni kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Kama si kwa kuondolewa ligi ya mabingwa, basi watamuondoa kwa kushindwa kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unaikumbuka stori ya Pierre Lechantre, aliwahi kuwa kocha wa klabu ya soka ya Simba katika msimu wa mwaka 2017 2018, ndiye ambaye aliipa Simba ubingwa baada ya kukosa kwa misimu takriban minne mfululizo. Pierre Lechantre alisimamishwa kazi baada ya kutolewa na klabu ya Al Masry. Ilikuwa yes, sare ya bao 2-2 Dar es Salaam, sare tasa kule nchini Misri. Licha ya kuipa ubingwa Simba katika kipindi ambacho mnyama alikuwa anausubiri ubingwa kwa muda mrefu zaidi, lakini mwalimu Pierre Lechantre aliondolewa na Mohamed Dewji ni kama alitia kinyongo sana katika maamuzi ambayo alikuwa ameyafanya. Hili ni funzo kwa Young Africans Sports Club kwamba Mohamed Nasreddine Nabi ndiye kocha aliyewapa Young Africans ubingwa baada ya kukosa mara nne mfululizo. Hapa napo kuna la kujifunza. Kama huwezi kuivunja ama kuivusha Young Africans kimataifa, inawezekana ni vyema ukaipisha zaidi au ukawapisha wengine ili waweze kutengeneza uwiano kuweza kuipeleka katika michuano ya kimataifa. Huku CAF kuna fedha nyingi sana, watu wanapata pesa nyingi sana. Mtu akiingia katika makundi anapata fedha nyingi. So ndo maana vilabu vinaingia sokoni kusajili quality players, sio kwa ajili ya kushindana na Mtibwa, KMC. Watu wanataka hela za mashindano ya CAF, kuna hela. Ndio maana mnyama ameingia tayari ameshatia 1.4 billion kwenye kibubu chake. Unaona eh? Azam FC katika msimu huu wamesajili pia wachezaji wakubwa sana toka kwenye ligi tofauti tofauti. Hii sio kwa sababu ya kushindana na Young Africans na Simba, no. Kwenye ligi hii ni kwa sababu ya mashindano makubwa yanayoratibiwa na shirikisho la soka barani Afrika. Nimesikia tetesi kuwa kocha Young Africans anaweza kufukuzwa au akaliwa kichwa. Watu wanamjaji, hawaoni investments iliyofanyika, hela ilitakiwa na imetolewa kufanya usajili, kapewa kila kitu msimu huu, lakini ameshindwa kuifikisha team group stage ya ligi ya mabingwa Afrika. And definitely ni kwamba wanamsubiri kama ikitokea ameshindwa kuifikisha club katika mashindano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi, niamini mimi kwamba hizi sio zitakuwa tetesi, bali zitakuwa ni taarifa rasmi za mwalimu kuondoshwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Lakini kashindwa kuivusha timu kwenda makundi, ila ndio lengo kubwa zaidi kama ubingwa wa ligi kaapa. Sijui FA by the way Na aliwapa pia, sawa eh? Watu kwa sasa macho yao na masikio yapo katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wangu, hata kama akitimuliwa inawezekana ikawa ni sahihi tu. Maana mashindano anayoelekea kwenda kucheza ni ya loser, yani waliofeli kwenye kucheza kwa maana ya CAF Champions League wanatupa huko, then wanaenda kupewa mchezo mmoja wa playoff na watu ambao waliwakuta baada ya kufuzu kwenye ligi zao, wanapima utimamu na ubora zaidi ndani ya kiwanja. Baada ya hapo anayeshinda anakwenda kwenye hatua ya makundi. Hii ni hatua kubwa sana kuona vilabu vyetu hapa nchini kwa sasa vina focus au focus yao ipo kwenye michuano hiyo zaidi. Zamani focus yao ilikuwa kubwa zaidi kwenye michezo ya Simba, Yanga, Simba, Yanga, Yanga namwangalia Simba, Simba namwangalia Yanga. Niamini mimi, hata kama Simba akifungwa kwenye game ya Kariakoo Derby na Young Africans, mashabiki wa Simba au viongozi wa Simba hawawezi kuona hiyo ndio story yao kubwa sana kiasi cha kuweza kumuondosha mwalimu ama namna gani vingine. Ndio maana leo hii imekuwa kawaida, yani kiongozi anaichukulia poa ni game ya Kariakoo Derby. Yani Simba kufungwa na Yanga sio story kwenye Kariakoo Derby, lakini Yanga kufungwa na Simba imekuwa story kwa sababu ya mentality ya mashabiki zao na hata viongozi, kwa sababu hawana focus kubwa kwenye michuano ya kimataifa. Hii ni hatua kubwa sana kwa vilabu. Unaona viongozi wana focus kubwa ya kuanzia viongozi hadi mashabiki. Nadhani pia Young Africans wanaelekea huko kwa namna moja ama nyingine, maana kwenye michuano ya kimataifa kuna pesa huko. Waulizeni Simba na Namungo waliowahi kufika huko. Kwa sasa mpira ni pesa, huo ndio ukweli ambao nadhani ni mchungu pia, lakini unazungumzika pengine kuja kwako wewe ambao unatizama Reliable Now kupitia hapa kwenye YouTube channel. So umezipokeaje tetesi hizi za mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi? Ripoti kutoka mitandaoni kuhusiana na tetesi za uongozi wa Young Africans kuhusishwa kumfuta kazi kocha Nasreddine Mohamed Nabi. Naomba uniachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Musa Nkoningo.